Kwa kuwa nishakuonya hapo awali ila hukutaka kabisa kunielewa. Na hicho ndo kitu ambacho ulichostahili. Inaonekana wewe ni kiburi sana na jeuri. Ingawa wewe ni jini mdogo na hauna nguvu yoyote ile ya kunizidi mimi. Hicho ndo kitu ulichostahili na nishakupatia.
Alafu hujaniambia mazao yako huko shambani yanaendeleaje? Naona tu umekaa kimya.
Mke wangu, kwa sasa nashukuru Mungu, kwani mazao yanaendelea vizuri. Pia hivi karibuni nitavuna, na inakuwa ngumu sana kufuatilia kwa sababu ya haya mambo ambayo yananizunguka, lakini na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi, mbona umeamka sasa hivi mwanangu? Kuna nini? Wewe mwanangu ana matatizo gani?
Atakuwa uchovu tu amekurupuka.
Nenda kalale mwanangu, kesho wahi shule. Ehe, kwa sasa hivi utaenda kuuzia wapi?
Hapa mke wangu, nitaangalia sehemu ambayo yenye soko zuri, kwani nimehangaikia sana juu ya mazao yangu na sihitaji kuyapoteza. Kwa hiyo nitaangalia sehemu ambayo itakuwa ina soko zuri, ndiko nitakapopeleka mazao yangu. Alafu kuna kitu nataka nikuulize mke wangu, kwa sababu kuna siku nilikutana na Jibuti na aliniambia kwamba halipata mgeni, na yule mgeni anavyosemekana ni mdogo wako wewe. Hivi kuna taarifa zote za ugeni zilikuja hapa nyumbani?
Hapana. Alafu mdogo wangu yupi?
Hapo sasa ndipo ninaposhindwa kuelewa na kupata majibu, kwa sababu hata aliniambia kwamba huyo mgeni alienda mpaka kwake na kwa madai anadai kwamba yeye ni mdogo wako na yeye ndo alimuelekeza kuja hapa nyumbani.
Hapana, kwa kweli mimi sijaona ugeni wowote.
Haya ndo yale yale ambayo yanatokea kila siku. Mke wangu, watakiwa makini sana. Tena kuna wakati hata mimi nikiwa narudi nyumbani itabidi uniulize ili uhakikishe kwamba ni mume wako au sio mume wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea na si vizuri, na tusipoangalia tutakuja kupotea wote. Kwa hiyo sasa hivi si wakati wa kuaminiana sana, lazima tuuliziane.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Nitakuwa makini.
Mpaka sasa kazi niliyobakiza ni moja tu. Nihakikishe kuwa na waua wote. Nimekumbuka kitu. Kazi bado ninayo.
Bado kazi ninayo kwa yule binadamu mdogo. Inaonekana anajiamini sana, na sio kujiamini, hata nguvu pia anazo. Itanibidi nimzuie, maana kama sijamzuia anaweza kaniharibia mipango yangu yote iliyonileta hapa duniani, na mimi sihitaji kabisa mipango yangu iharibike. Lazima nifanye kitu ili niweze kumzuia, kama vile nilivyomzuia yule jini mdogo. Hivyo basi, sipaswi kabisa kuchelewa kumzuia. Lazima niende kwa haraka zaidi ili niweze kumzuia, maana kama sijamzuia sitokamilisha kabisa kazi yangu.
Sasa umesikia mwanangu? Kuna zawadi nimekuandalia. Na hiyo zawadi ni nzuri sana na natumaini utaipenda. Ila sasa siwezi kukupa hiyo zawadi mpaka kuna kitu nataka unigaie. Ile sufuria. Kwa hiyo nigaie sufuria nikugaie zawadi mwanangu.
Mama, hiyo sufuria ambayo unahitaji wewe ni sufuria gani? Mbona hiyo sufuria ni ya kawaida tu. Hata ile sufuria unakuja nayo siku ile ni ile ile tu, haina maajabu yoyote.
Nisikize nikwambie mwanangu Arafa. Yaani mimi sijui ugumu watu wanatoka wapi. Yaani nikiletaga tu imada, unanizungusha zungusha. Mimi nimekwambia nakupa zawadi. Mambo yasiwe mengi. Wewe nigaie sufuria nikupe zawadi yako mwanangu.
Mama, mimi najua kila kitu. Najua nashirikiana na yule jini mbaya. Sasa huyo ambaye anashirikiana naye huyo si mzuri, na huyo ambaye anamwona muhimu, huyo ndiye atakuja kukuua.
Mtoto bwana anaongea maneno magumu hivi. Wewe unamwamini atakuja kuniua? Mtoto wa ajabu.
Nimeamua nikuzike. Nimeamua nikuzike ukiwa mzima, kwa sababu wewe ni binadamu kihelehele sana. Hivyo basi acha tu nikuzike, maana wewe ndio uliyempa wazo yule mwenzio la kwenda kwa mganga. Nikikuacha duniani unaweza kuniharibia mipango yangu yote. Siwezi kukuacha duniani, lazima nikuzike ukiwa mzima, na hii ndio adhabu yako.
Hapana, hapana, usinizike. Mimi sijakosea kitu chochote. Nakwambia ukweli tena, akili lai, mimi sijakosea chochote. Naomba uniachie huru niende wana. Niachie huru niende wana. Na kama kosa mimi sitarudia tena, sijafanya kosa. Naomba uniache. Naomba uniache bwana.
Katika maisha yangu sijawahi kumsamehe mtu yoyote yule, na hata wewe pia sitokusamehe. Hii ndio adhabu yako.
Hapana, niache niende. Na mimi kuhusu swala mganga sio mimi nakuahidi. Na afu nililazimishwa tu mimi kwenda kule. Kwa hiyo mimi naomba nisamehe, niache niende na sitarudia tena, mimi nakuahidi, akili lai, sitarudia tena.
Katika maisha yangu sijawahi kumsamehe mtu yoyote yule.
Ai! Ah! Kwanza afadhali mzima. Hisi matatizo mbona naniandama sana mimi? Hivi mimi nakosa gani hapa duniani? Kwa maana ukizani ameisha ndo kwanza anaanza. Yaani hauna hata amani. Kama hii ndoto ina maana gani? Afadhali tu mzima kwanza. Afu yule jini anaonekana jini kisilani. Kwa maana aishi kuniandama. Ukienda huko anakufuatilia, ukienda huko anakufuatilia. Au mimi nakosa kuzaliwa hapa duniani? Maana matatizo tu, matatizo tu. Kuna kitu gani nimefanya mimi?
Hapa inalazimu kuna kitu inabidi nifanye. Bila hivyo hapa nitajikuta napoteza roho yangu hivi hivi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Mbona kama kumechimbwa hapa? Inaonekana kuna mtu alikuja na kuweka kitu chake au kuficha kitu. Inabidi nifukue. Inaweza ikatokea yale ya wahenga ya kulala maskini kuamka tajiri. Lakini mbona kama nafsi yangu inasita kufanya hiki kitu? Hapana, lazima nifukue na nijue kuna nini. Maana yenyewe wanasema uoga wako ndo maskini wako. Sipaswi kuwa muoga katika eneo hili. Mbona kama nimechimba sana afu hamna kitu chochote ninachokiona? Itakuwa hamna kitu bwana. Acha niendelee kuchimba. Usi mfuko. Na mfuko mndani kutakuwa kuna nini? Na inavyoonekana itakuwa ni kitu cha thamani sana. Maana itabia wanayo wazee wa zamani, vitu vya thamani zaidi wanakuja na vificho maporini. Na leo wanasema wenyewe kuku au mbuzi kafia kwa muuza supu. Inabidi niuchukue. Na siwezi kufungulia hapa. Inabidi nitafute sehemu tulivu. Kwa hapa hapana. Yaani nitafute sehemu tulivu kabisa ili niweze kufungua. Nitaka kufungulia hapa, alafu mwenye mali yake akanikuta bure, ikawa noma.
Mke wangu, ni nini kinachokukimbiza? Na uso wako unaonyesha kabisa kuwa una mashaka mazito. Una matatizo gani?
Mume wangu, yaani kipindi namsindikiza Arafa shuleni, nilipokuwa narejea, kuna kitu nimekiona njiani. Yaani hicho kitu ni ila kuna kitu nimekiona cha ajabu ajabu, ndio maana nikaa na wai, nikaa naogopa baba kitanizuru.
Umekutana na kitu njiani? Na hicho kitu kinafanania na nini kwa mfano wake?
Kama nyoka, si nyoka, yani ila ndio hivyo, kuna kitu nimeona, ndio maana nikaa na wai, nikaa naogopa.
Mke wangu, unajua katika kijiji chetu kuna mambo ambayo yanaendelea maajabu ajabu sana. Ndio maana hata hapo awali nilikwambia kuwa unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu haya matatizo si ya muda mrefu sana. Na haya matatizo yalianzia kwa kijana wetu Ejibuti ambaye kijakazi wetu. Na sio hapo tu, yalihamia mpaka kwangu. Lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu angalau, ila sina uhakika sana, ila namshukuru Mungu. Hivyo hata wewe unatakiwa makini mpaka Arafa, kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana akaja hata mtu amefanana mimi, ukajua ni mimi lakini sio mimi. Hivyo unatakiwa makini. Na zote utakuwa umenielewa. Sawa, mimi natoka kidogo na mahali naelekea. Nahisi nitarudi baadaye.
Sawa, kuwa makini huko unakwenda basi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Ni nani huyo aliweza kuniingilia katika ufanyaji wangu wa kazi? Inaonekana ubinadamu ni mpumbavu kabisa huyu, na kashaanza kunifuatilia katika ufanyaji wangu wa kazi. Itanibidi nimtafute popote pale alipo na niweze kumzuru. Lazima nimtafute. Nishajua mahala alipo na lazima niende nikamfate.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we,
Sufuria, kuna ndoto nimeiota, yule jini akiwa anamuua mamangu. Nataka kujua hiyo ndoto ni ya kweli.
Ni kweli Arafa, mama yako ataenda kufa hivi karibuni. Hicho ulichokiota kitakwenda kutokea, ila inabidi tufanye kitu ili kubadilisha huo utabiri.
Sufuria, kwa hiyo mamangu atakuja kufa?
Harafa, huyo jini mpaka sasa hana nia nzuri, na mtihani aliokupa mama yako ameshindwa kuukamilisha. Na jini akikupa kazi ukishindwa kuikamilisha, basi anakuua. Hivyo Arafa, inabidi tufanye kitu ili kumsaidia mama yako, maana sisi tutakaweza kumsaidia.
Lakini sufuria, mamangu ni mbishi, kila nikimwambia hataki kuelewa.
Usijali Arafa, mimi nitakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa kama zamani. Wewe niamini mimi.
Sawa sufuria, itabidi tufanye hivyo kwa haraka sana.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Sasa hii ndio sehemu ambayo nilikuwa naitafuta. Sehemu imetulia kabisa. Yaani ndio sehemu ambayo naweza nikafanya jambo langu. Maana kwa sasa hamna binadamu yoyote wala mtu yoyote eneo hili ambaye atakaniona. Maana naweza tukagawana utajiri hivi hivi wakati mimi peke yangu nimepatia tabu, nimetoka jasho. Sasa hapa sina muda wa kuchelewesha, sina muda wa kupoteza. Ngoja nifungue mali yangu, maana tena sio ya mtu, mali yangu. Niangalie.
Mwenyewe kakazi. Hii inavyoonekana ni mali kweli. Na hapa siwezi kusita kufungua. Inawezekana humu ndani humu ndio kuna mali. Huu utajiri kabisa. Ah, kumbe wahenga wana maana zao. Na leo ndio nimekubali kabisa msemo wa wahenga. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Ngoja nifungue. Humu ndani kabisa ndio kuna mali.
Sasa nimeshaweza kutoka nje na nikiwa huru kabisa. Kumbe wewe ulikuwa hauna nia nzuri kabisa kwa upande wangu. Sasa basi, kuanzia leo wewe ni adui yangu namba moja, kwa kuwa ulihitaji kutoa uhai wangu na kuniharibia mambo yangu ili nisiweze kufanikiwa. Basi wewe ndio adui yangu namba moja kuanzia sasa, na nitahakikisha na kutafuta kila sehemu. Kwanza acha ni utafute mwili wangu, kisha baada ya hapo nitadili na wewe, kwa maana naona umeweza kuniharibia kila kitu kwa sasa. Kwanza acha ni utafute mwili wangu, baada ya hapo nitaanza mapambano na wewe. Hauwezi kuniua kiurahisi, kwani nina uwezo mkubwa sana kukupita wewe. Na kama uliniotea tu, yani ulinibahatisha, lakini hauwezi kunipoteza kiurahisi. Mimi ndio Jabal, ndio Jabal. Majini wote wananifahamu kuwa mimi ni nani.